Na kama kawaida yetu, ziara yetu itakuwa ya chopa. Kwa wale waliokuwa wanadhani kwamba tumeishiwa pumzi, tunakwenda na ratiba yetu, hatuendi na ratiba za watu. Kwanza ni kuhusu ziara ya CHAUMMA for Change awamu ya pili. Mtakumbuka kwamba tulianza awamu ya kwanza tukahitimisha kule Same mkoani Kilimanjaro, na sasa tunaenda kuanza awamu ya pili, na awamu hiyo inaanza kesho. Tutaanzia kule uwanja wa Gombani Pemba. Kesho kutwa tarehe 10 tutakuwa Unguja, na ziara hii itaongozwa na viongozi wakuu wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Hashim Rungwe, wakili msomi. Tarehe 11 tutaanzia Tanga, tunaenda kumalizia kile kiporo tulichoacha baada ya ratiba yetu kugongana na ratiba ya Mwenge mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tarehe 11 tutaanzia Tanga, tutaendelea mkoa wa Morogoro, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Dodoma, Singida, Mbeya na tutamalizia mkoa wa Rukwa kwa hii awamu ya pili. Na kama kawaida yetu, ziara yetu itakuwa ya chopa. Kwa wale waliokuwa wanadhani kwamba tumeishiwa pumzi, tunakwenda na ratiba yetu, hatuendi na ratiba za watu. Na kwa awamu hii tutajigawa timu mbili, moja itakuwa ardhini, nyingine itakuwa angani, kwa sababu muda ni mdogo, maeneo ya kufika ni makubwa, ni mengi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa upande wa Zanzibar hatutakuwa na chopa kwa sababu sheria za Zanzibar haziruhusu sana chopa kutokana na ufinyu wa eneo na ndege zinatua mara kwa mara. Jambo la pili ambalo ningependa tulizungumze ni kuhusu zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea ubunge na udiwani ndani ya chama chetu. Zoezi letu mpaka sasa linaendelea vizuri. Watu wanaendelea kuchukua fomu maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kama mnavyojua kwenye siasa kuna michezo ya kutegeana, kuviziana. Kila mtu anaangalia nani amechukua wa kwanza. Kwa hiyo bado tunaendelea na hatujatangaza ukomo wa kuchukua fomu kwa sababu bado tunasubiri ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Maana tutakapoanza vikao vya kuteua itatuchukua karibia wiki nzima kuteua. Kwa hiyo hatukutaka kukiloki chama kwamba ikifika hapa lazima tufanye hivyo wakati hatujajua ratiba ya tume. Kwa hiyo zoezi la uchukuaji fomu ubunge na udiwani linaendelea maeneo mbalimbali ya nchi na watu wanaendelea kujitokeza. Jambo la tatu ambalo ningependa kushare nanyi wanahabari ni kuhusu maandalizi ya ilani. Ilani ya uchaguzi ya CHAUMMA imeshafikia takribani asilimia 95. Tulienda kwa awamu mbili na sasa tuko awamu ya tatu ya mwisho ya kukamilisha tu. Moja, tulianza kwa kuchakata maoni ya wadau mbalimbali. Tulisikiliza Watanzania wadau wanataka nini. Kwa hiyo tukawasikiliza, tukachukua maoni yao. Baadaye tukajifungia na timu ya wataalamu ilijifungia kule Dodoma kwa takribani wiki nzima ikichakata maoni hayo. Hatimaye jana tarehe 7 Viongozi wakuu wamepokea rasimu sifuri ya ilani na wao wamepata fursa kutwa nzima jana ya kutoa maoni yao na ushauri wao. Ndio maana tunasema ishafika asilimia 95 kwa sababu sekretarieti ya chama taifa ilishapitia kule Dodoma kwenye retreat ikatoa maoni. Jana ilikuwa zamu ya viongozi wakuu, na niseme tu ilani yetu itakuwa ilani ya wananchi, inakwenda kujibu hoja, masuala, changamoto za wananchi. Kwa hiyo sio ilani ya jumla jumla, ni ilani ambayo ina mambo mahususi yanayojibu changamoto mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakikumbana nazo kama taifa. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwape update ya hayo mambo matatu ambayo niwaeleze tu tulipofikia na ziara zetu awamu ya pili zinaenda kuanza kesho. Kwa hiyo tutegemee CHAUMMA mtaiona tena kuanzia kesho ikiendelea na ziara ya C4C, CHAUMMA for Change. Niseme tu ziara yetu itakamilika tarehe 21 mwezi wa 7. Kwa hiyo utafanya kuanzia kesho tarehe 9 mpaka tarehe 21, unaweza ukaona ni siku ngapi. Na nishukuru kwa hilo swali kwa sababu watu wengine wakiona tumesitisha wanafikiri haikuwa mipango. Kwa hiyo ziara yetu itaanza kesho tarehe 9, itaanzia Pemba na itamalizika tarehe 21 mwezi wa 7. Hiyo ni awamu ya pili. Na mkumbuke tu kwamba kila kitu kinaenda kwa mipango, na kauli mbiu yetu bado ni ile ile, CHAUMMA for Change, ndio tutakayotembea nayo kwa hatua ya sasa, kwa sababu bado tunatakiwa tuwe na kauli mbiu ya uchaguzi ambayo tutaipakua siku tukipakua ilani yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na CHAUMMA for Change. Kuna swali lingine? Nawashukuru sana kwa kufika na karibuni kwenye mikutano yetu. Tutaanza kupeana updates kuhusu ziara muda wowote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.